Yeah, what's good, my people? It's your boy DJ Dr. Price of the Gunners Infantry. Na kama kawaida niko na homeboy hapa Willis. Leo tuko episode 15, eh?
Episode 15, eh?
15 kabisa, man.
Godspeed.
Sasa tumeingia inaitwaje? Najua tunaenda na weeks, si ndio? So 14 weeks, sasa 15 weeks, eh?
15 weeks, eh?
Yeah, so thanks guys for the support, love, subscriptions, nini nini na ma comment pale.
Godspeed, man.
Tunashukuru. Hii wiki naona tunaelekea 90. Unajua last time tulikuwa 70 tukapiga 80, sasa tunaelekea 90 on the road to 100.
Subs, eh?
So keep telling a friend to tell a friend, subscribe kwa hii channel.
Inshallah, man.
Tuko hapa juu ya Arsenal na Murang'a Seal na any other football club.
Either ina minor team.
Any other. Lakini zote ni major, si ndio?
Zote ni major.
Ama vipi? So niambie man, umekuwaje?
Eh, any other minor team. I've been easy, man. The weekend has been awesome. A lot of football action happened.
Yeah.
Back to back. Though it was a disappointing weekend because we got a loss.
We took the L.
But we got a win somehow from another game. Straight to the business, tuanze na Premier League kwanza, ama tuanze local.
Ah, unaona aje?
Let's do local first, eh?
Unajua local sasa? I think local, no, save the best for last. Local ilikuwa highlights ilikuwa fiti, si ndio?
Ni
Tuanze tuna hii sad tumalizane na hii story, man.
early kick off, man.
Hey man, ogopa ali kick off, man. Yeah.
Hey, hey. It was on the St.
Saturday, 2nd of November, man, 2024.
James Park. Wow. Back to back again losses.
3:30 p.m.
Yeah.
By 3:42 tulikuwa tushakojelewa, man.
For 13 minutes, eh?
12.
12 minutes, eh?
Yeah.
Shit.
Anyway, niambie, hebu niambie text kwa hiyo game.
It was disappointing.
Hii lazima tumalizane nayo kwanza na tudeal na hizo vitu zingine.
Wacha tuanze juu ile early kick off tu, man. So game ilikuwa pale 3:30. Sikuweza kuona na maguys pale nje kwa streets, wale walikuwa wanauliza niko wapi. I was tied up because whatever I was, eh? But game iliona. It was a disappointing weekend.
Very disappointing.
Too bad tulipigwa Saturday, so on Sunday bado hiyo effect ilikuwa.
Yeah.
But credit to Newcastle, it was a good goal, a good assist. Gordon with the assist, akapatia Isak. Kichwa safi tena sana, man.
Kichwa kaa nduki, man.
Kichwa safi tena sana. Na ni hivyo.
But mi siwezi credit Newcastle.
Yeah?
You know why? I feel like that game was ours to lose, eh? Because like we had everything kwa hiyo game, eh?
True.
We had every other player kwa hiyo game and we still were shite.
Completely.
Shite.
Ref hakuwa walikuwa sawa.
But there's mi sikuona hakukuwa na bias.
Ref alikuwa sawa.
Hakukuwa na bias.
Injuries hazikuwa ati vile ati prone, there was no major player ati alikuwa na injury vile ati aliforciwa kucheza.
We were very poor. The only player that was out ilikuwa White mwenye alikuwa anafaa kuwa.
Yeah. Yeah, na alikuja kucheza wakati hata game tusha give up kitambo tena sana. Because as you can see pia formation ilichange vile White alikuja. Pia lineup ya Arteta mimi naweza sema it was a very fucked up lineup.
Who? Kwa hiyo lineup alikuwa fucked up.
Partey, man, Partey being right back, Partey kuwa right back, it's something he has never learned because we ever get losses for him doing that.
But hiyo goal, the loss, mi sioni kama kuna mahali Partey anaficha kwa hiyo loss kwa sababu that was it a free kick?
Which one?
Ile bao si ilianza kama free kick.
Haiko free kick.
Ilikuwa free kick alafu yule jamaa akapiga curve.
Ili ball ilitoka nyuma tu ikatupwa tu mbele.
So ukiangalia mahali bao ilifungiwa, mi sioni kama kuna mahali Partey alikuwa anaingililia. Mi kile naweza kwambia the game management, eh? The fact that we had no shot on target for the whole of 90 minutes, we can't blame Partey.
On target. Yeah, true. True.
People wa kulaumiwa pale ni kina Havertz, Trossard, Martinelli. Saka tried, but then Saka aliangusha crosses mingi kwa hiyo nani.
True. Tena sana.
Lakini the only player mimi naweza blame ni the wale walikuwa pale katikati.
Yeah.
Trossard, Havertz,
Merino pia
Merino. The game we lost na forwards. Hatukulose hiyo game na
tulikuwa na possession without penetration.
that was masturbation, man. Anyway, so
So, in other news, as Arsenal, apart from the loss, Edu Gaspar, our sporting director, is leaving Arsenal. Hawajasema the reason is why ni nini, but he's working on something maybe global in the market football. Eh?
What if ni kama ni hii story ya dismal performance ya the transfers ile tumekuwa nazo juu zimecost pesa mingi.
Unajua sometimes
Sasa anaondokea nani alianzisha hiyo kitu? Sini alileta Odegaard, sini ameleta Rice.
Ndio nasema ukiangalia hii season, si ndio? Sasa tuko match 10 na tumeanza kuperform dismally. Unaona? Despite the fact that tuko na like major signings, Calafiori, Merino, Timber, unaona?
Timber.
So mimi na like decisions zingine zinaweza mekiwa ukaona ati ni kitu ya kawaida, lakini ukiangalia the bigger picture inaweza kuwa ni because of whatever is happening.
It can be happening because you also know Jack Wilshere, he was the academy coach also. So ameenda Norwich. So there's a fever happening inside the Emirates, eh?
Kuna ka overhaul fulani. Wanapiga overhaul, eh?
Yeah, but I think we need to get another somebody, another sporting director who will be like very ready to either link up with the players and the coach and also the fans at large.
So ni timu gani unaona kama saizi uko na sporting director mzuri ukiangalia sasa hivi?
Currently in the PL,
EPL, eh? Of course Man City have to be there. Because
Man City is there also. There's also P in Liverpool. They decided not even to buy players. So the sporting director is the one who talks to the coach on how to do the things. Eh? But I'll say as we approach the January transfer window, we should expect like a good sporting director in the meantime to like produce maybe because we need to sign from the forward, even the goalkeeping position.
Yeah.
Raya has been disappointing for the past few games, like four games without a clean sheet.
But
So something to be worried about.
I feel like pande ya Raya, the only people wenye wana let down is the defender because ukiangalia saizi siku hizi wanapenetratiwa, yani design nyingine jamaa wakuja tena wing, wasa wanaingia katikati, wasa wanaingia kina Megalezo, unaona?
The defense.
So mi na feel like the one thing that Arsenal is not doing right, is scouting for the number 9. Hii kitu imetufail since the last proper number 9 tumekuwa naye ni Aubameyang.
Two seasons. Yeah. Lacazette ama Auba.
Ah ah.
Auba.
Hata Lacazette hakuna kitu alikuja kufanya.
Yeah, it was Auba.
So it is Auba, unaona?
Yeah.
So before Auba, the other like somehow perfect striker alikuwa ni Giroud. Unaona Giroud pia naye hakuwa like anatokelezea game zote.
Yeah.
So mimi na feel like I think we need to go for the network, for the cream de la cream. Unaona kama striker ni mnoma, kama sasa namba za kina Gyökeres. Hakuna haja kushinda mabishana sijui timu na nini nini.
That's a beast, eh, man.
Kama mzee ni mnoma unachukua. Hiyo story nyingine baadaye.
Spend the money, bring the player, do the game.
So mkishinda ligi hata kama mnabeba pesa mingi, si mzee at least ame
Ana push man because
Tunang'ang'ana na Alexander Isak, tunashindwa kumbuy, anakuja kutudinya.
hata sasa hivyo angalia sahii Rice umembuy all that 100, eh? And you see still struggling.
Yeah.
And as I can say sahii hata so far we've regressed from last season.
Mbona tumeanza kuanguka mahali tulikuwa, si ndio?
We are 4 points behind from last season. Well, yeah, our performance. I after the game they were saying like the title hopes are gone. The title hopes gone to you? To according to you?
Not really, as long as there's something that happened that to our advantage, eh?
Yeah.
Sasa kuna timu yenye iko unbeaten kwa ligi, which makes like chances za kila mtu kushinda hiyo ligi sasa haziko 100%.
Yeah.
Unajua the moment you are unbeaten inamaanisha at least wewe uko na the higher chances ya kubully other teams.
Yeah.
Lakini sasa kila timu imechapwa, so I think the nani is still open.
Ah, nice. Yeah. So on that same breath, speaking of the unbeaten, the next game, which was maybe after ours, it was Bournemouth Man City.
Yeah.
Bournemouth litandika Man City, which made us now become the unbeaten team again.
The only team with the highest streak ya unbeaten.
Invisibles, eh? 26 wins, 12 draws, 0 losses.
It was 40, 48 games unbeaten.
And that's the Premier League, eh? Yeah, 49 games unbeaten.
Yeah, we're the only team that waliweza kumanage kwenda na ile trophy yenye iko na made of gold.
Yeah. Is yours gold? Is yours gold? Is yours gold?
Yeah, man.
Yeah, so walipigwa City.
So jamaa alipigwa, man. Kwanza walikuwa wamepigwa 2-0, mzee.
Cheza na Bournemouth mazee.
2-0, man. Mbili mtungi, mzee.
Eh? Walitandika mazee weekend fulani pia. Then here City, yeah. Next was Ipswich.
Na walipigwa wakiwa 11 man. Sisi tulipigwa tukiwa 10 man.
Ah, City ilipigwa. Eh, ni Saliba alipigwa red, eh? Yeah, man.
Yeah, man. Yenye Van Dijk hakupigwa kwa hiyo game yao na Chelsea.
Ah. Kabisa. Yeah, man. Ipswich, Leicester.
Ipswich, man, ilikuwa imeshapiga Leicester, man.
Eh, na game ilikuwa ngumu tulisema pia.
Sijui Leicester walikomboa aje hiyo bao, lakini it is what it is, man.
Damn.
Na tulikuwa tumesema draw.
Eh, hii game it was a tough one. So 1-1.
Alafu kuna katimu fulani kalikuwa kamepigwa, man, kaka come back, man, hadi kaka win game.
Kwa timu ilisikia hao wengine wamepigwa.
Inaitwa Liverpool.
Eh, alisikia
Liverpool.
huko kwengine wamepigwa akasema acha sisi tuchangamke.
Yeah, man.
So 2-1, Gakpo and the Salah. Salah came through very well, the Egyptian. Nottingham, what?
Wood anaendelea kutosa, man.
Nottingham West Ham. The Alvarez alipata red card straight by the Alipiga tackle nyingine wazimu tena sana.
Alvarez.
Career ending tackle.
Na kuna tackle tulipigwa fulani maana kuna mzee kupewa kadi. Sijui kama uliona kuna jamaa fulani, sijui ni Gordon ama nani, alikuja na Caesar lakini haikuingia vizuri. Hakukuwa na contact ya maana lakini
Lakini Gordon alitutesa hiyo wing wewe.
Kijana ni mnoma mzee.
So 3-0 lost to West Ham. Southampton Everton.
Piga mtu.
Hii game Everton
Everton under relegation, by the way.
No. Hii game it woke up me you remember the semi-automated VR haijakuja bado. There's a goal that Everton scored, eh? Na nilikuwa nataka hiyo kama hiyo technology ingekuwa ingetuambia kama hiyo ni offside ama si offside. Walifunga bao ingine, in the naked eyes it seems like onside, eh?
Onside.
Yeah. But the same line ati ukichora line sasa ati inakuwa offside. Kuna bao walifunga.
Ikakataliwa.
So if that semi automated nini ikikuja, nataka wa review hiyo bao, maybe tuambie. Then the last game of the week, Wolves Crystal Palace.
Not the last game.
Of the week, of the day, Of the weekend, of the Saturday.
Of the weekend. The Saturday, yeah.
Wolves Crystal Palace 2-2.
Actually, manze sikuona kuona hii game, man.
Ilikuwa late sana. Then on Sunday,
Ah, this game niliwatch vizuri.
Spurs versus Villa.
Kama kuna kitu ilinifurahisha ni Martinez, man, kupiga bao nne, man.
Haya, mazee.
Four goals, man.
Aston Villa unajua angeshinda pia wangetutoa pale juu.
Si rahisi kufunga Aston Villa mabao, man. We Martinez alipigwa mpaka aka give up. Solanke.
Na vitu zilikuwa zinakuja moto moto.
Solanke, yeah man, Solanke.
Maddison alichanga free kick.
Eh, uliona man? Hata jamaa kuona kitu. Ilipigwa akafanya hivi, man.
Sana aliumia kupigwa sub dakika ya 60. He was so frustrated.
Maddison, man, aliingia hivi kama na free kick, man, naona jamaa amechonga kitu ndani. Yaani hadi kipa alishindwa, kwani msee amepiga saa ngapi?
Na ni Martinez, eh?
It was fun to watch Martinez like cry. I really hate that boy and he deserves every other bad thing. Yes.
You do hauna kwa fantasy?
Nani?
Martinez.
Lakini ako bench.
Ah.
Angeniingisha kwa hizi stress sasa.
Then 7:30 kulikuwa na game ya wanawake. Kulikuwa na Manchester United versus Chelsea.
Manchester mama maestro.
Mama Esther versus Nduthi FC.
Man.
Speaking of which, wako wapi kwa table?
Ako chini ya meza, mzee.
Wako wapi kwa table? Wako wapi kwa table? Wako wapi kwa table?
Ako chini ya meza, man. Poleni, man.
Eti iko chini ya meza. Ilishinda kupiga Nduthi FC.
Itabidi turudisha mahali ilikuwa, man.
Acha tuwarudishe chini ya meza tu wale wana belong.
Anyway,
Yeah, ati wako na new coach.
Nasikia pana kocha mpya, kocha alikuwa Sporting CP. Anaitwa nani?
Amorim.
Amorim.
Anaitwa Amorim. Is a Portuguese.
Waportuguese wanakuanga na mbinde, ndio mbinde inaitwa aje?
Is a Portuguese.
Wanakuanga na finyo.
Tactics hapa na pale.
Oh, waone vile Porto inashinda ikihangaisha wazee kwa Champions League na Sporting.
Hata Sporting, man. But all in all atabaki kuwa chini ya table.
Kwa saizi wajua tu maisha yao ni chini ya meza.
After all that. Na negative goal difference hata akiwa na coach mgeni.
Minus 3 mzee. Minus 3 points ni ngapi? Points ni 12, mzee.
Unajua hata waliokolewa na Pene hiyo game. Bruno Fernandes.
Manchester United.
Jamaa alianguka huko anaokotwa huko nje ya field.
Eh, man, ni Højlund ama nani alikuwa aliruka hivyo? Man, Højlund, si ndio?
Ni Højlund.
Jamaa aliona tu jamaa ameenda kulala hivi, jamaa akaingia kwa swimo. Ka dolphin, man. Anyway, shout out to Kiburi FC, man.
Kiburi FC.
It was nice seeing you lose, guys.
Yeah, that's what was kukosa kupiga Chelsea FC. It's something that Imagine.
So they lose 2 points, mzee. Either way ni loss.
Na wako chini ya table tu bado. As you can see. Mambo ni live.
Vulai, man.
Yeah, so ilisha 1-1. Fernandes na Caicedo akaweka kitu. Then the last game of the game week
Inachezwa tonight.
Tonight, eh?
Tonight.
Tonight.
On the day of recording, man, ile siku yenye Kiburi FC inaenda kukamuliwa na nani? Tuaje huyu jamaa wetu Smith Rowe, Iwobi.
Yeah, man.
Kuna Reiss Nelson.
Nelson yuko.
Kwa kikosi ya Nelson ni ako.
Hapana. Hapana. Nelson yuko, alienda Ah, yeah.
Si ako Fulham. Ako loan Fulham.
Alienda on loan.
Yes.
Yep. Alienda on loan. Kuna Muniz bado.
Bernard Leno.
Kuna Jimenez.
Bernard Leno.
Yeah.
Yes.
So watakuwa wakicheza in local football. Sawa. Niguze.
Yeah, guzia Ile kitu ya maana kwa hii sekta.
Game ya maana hapa hii sekta ilikuwa Gor versus Murang'a Seal. Tulikuwa away.
By the way, before ongea story, before game, uliona nani admin wa Bandari FC vile alikuwa ameandika? Alikuwa ameweka mganga, halafu sijui akaandika andika nini. So vile aliandika hizo vitu, after Seals wameshinda, Seals wakarespond, man, hiyo banter.
Admin acha na sema waka moto, man.
Wakarudisha, man. Hiyo kitu ndakutafutia nikuoneshe vizuri.
Admin amewaka moto, big up to the admin, man. Na wakasema he's keeping us on our toes, man, updating us here and there.
Kabisa.
Kuwanyamazisha banter upon banter.
Alitafuta sijui Austin Omondi, sijui tafuta sijui nani, tafuta nani. Kajua kuisha.
Oh, unajua Bandari, speaking of Bandari, is the only, I guess there are two teams unbeaten kwa KPL sahi. Bandari haja lose game yao moja hata. Na ni Police ama ni Ulinzi? Among the ni Police, I guess.
By the way, nani alipigwa tena? Ama niliona vitu zangu Kariobangi.
Wachana Kariobangi. Tulipiga Gor, mazee.
Eh. Bao mbili.
Hiyo ni kuwapiga.
Tuliwapiga bao mbili.
Kwa sababu that was a comeback. Walikuwa tupiga 2-0. Tena Mungu ni nani? Eh? Mungu ni nani?
Shout out to skipper Jay Waithera for that marvelous kick.
Mbili. Big up to El Capitan. Yeah, number 41 mgongoni.
Big up to inaitwa Kaisenye ama inaitwa aje? Yeah, Saenye ama inaitwa aje?
Saenye.
Gaa hiyo jina yake, man. Big up yourself, man.
Pia big up to the goalkeeper Morgan.
That was another Yeah, man.
Eh?
I'll come through, man.
Ambuka Morgan
Na coaches, man. Tunakutambua, man.
Na coaches pia, man.
Kama
And also the fans out there, man. Kwenda kusupport team pia wewe si mchezo na mnakutana na vurugu after game.
Na wasa wacha hooliganism, man.
Yeah, hooliganism.
Ama tuta petition Gor kutoka saizi kuendelea wacheze bila fans. Tuone kama kuna watapigwa mpaka na watapigwa mpaka na inaitwa aje timu ya nani?
Behind closed doors.
Wanto Nyari.
Shabana.
Shabana, man.
Tunacheza nao next by the after
Umeona hiyo tweet, eh? Direct inasemaje hiyo tweet? Hebu soma hiyo tweet. Tafuta sijui Omondi ama tafuta nani. Eh man, hapo ilirespondiwa, sijui response yake iko wapi ndio. Mzee, huyo mchezaji wao anaitwa Austin Odhiambo.
Austin Odhiambo.
Eh. Hebu tutafutie ile ya Murang'a Seal, man. Iko wapi?
Shukisha hivi. Shukisha chini. Uone how recent.
Hii ni iPhone. Mwambie scroll otherwise.
Ati kwani kuendaje huko Machakos asking for a friend. Eh, sasa ilibidi ati.
Eh?
Mama,
Yeah, imagine tuliwapiga 2-0, hiyo ni kuwapiga 2-0.
Hebu nitafutie MC, man. Lazima tunani. I can't, bro. Marble floors.
So that was the game. Man of the match alikuwa Captain Joe.
Yeah, man. Kenya mzima, man.
Yeah, man.
Ligi nzima yani.
I guess what are players of the week are
Sijui kama unaelewa what it means Man of the match.
been? MOTM. I know, I know.
Yaani kwa hiyo nani focus nzima. Unajua Gor na MC ndio ilikuwa the biggest game of the Umeona response, eh?
I guess it's also a derby.
Andishi si mageni.
Eh, ati wamezoea, man. Ati wamezoea banter, man. Ndio hiyo, man. Cheza na admin, eh. Ati maandishi yake ati tushazoea. Ati tushazoea kuwa written off. Ndio maana alikuwa na write off bonge la team.
Eh, wazee.
Tajua mjui, man. Come on you Seals.
Come on, you Seals. So that was the main game of the weekend at least.
Yes, hizo zingine Ulinzi walipiga Chingu mzee wanakula ma L, man.
Ingwe, back to back inaitwa effect ya Murima, man. So hata we are waiting.
Ati ukisha lose kwa Mrima, the other thing what follows ni kulose tu.
Eh, mazee. Na stay humble, eh.
Eh, Mara Sugar pia walihamboliwa, man.
Mathare United.
Pigwa mbili, man.
The Bankers wakadraw na Shabana. Nairobi Stars na Shabana ndo wali Nairobi Stars walipiga Shabana.
KCB walipigwa, mzee.
Yep. Then Kakamega Homeboyz na Talanta FC. No, Kakamega FC na Sofapaka ikashinda.
Sofapaka. Love game mwisho pale kuna game nyingine pia kulikuwa na Sharks na nani Talanta FC.
Na Talanta.
Eh, na nani wamekuwa draw points by the way, draw 1-1 after pia ku lose game nyingine 1-0. Yeah. So kwa hizi games zinakuja, kuna games zilikuwa zimerukwa juu ya sijui kulikuwa na nini ilikuwa ina affect the matches, eh.
Hapa the internationals, eh.
Yeah, so kuna game ya Kakamega, is it Kakamega? Yeah, na MC ile kuchezwa. So zinaweza chezwa hii midweek ama weekend. So tuko na Bandari na Gor Mahia, Polisi Sofapaka, Shabana.
Na Police.
Na Police. So by then iko na game mbili kwa the same week. Police, Kenya Police, so na hope maybe game moja wanaweza poteza, si ndio? Yeah. Moving forward, kuna Champions League hii wiki.
Kuna Champions League hii wiki on Wednesday, game week 4 ya Champions League.
Yeah,
There are a lot of games, kama mnakumbuka ni league phase. So to cut the story so short, we are playing with Inter Milan na tuko away.
San Siro. Game inachezwa San Siro.
Yeah. Away.
Kama kawaida sisi tumekuwa marvelous away apart from hii game tu ya juzi ya this is the actually that is the first game we've lost away from him.
Yeah. Na pia there's a series of now away games that are coming.
Yeah, kutoka 2024 ianze.
Chelsea, Inter Milan, Chelsea. Kuna Man U bado itakuja in December. So big up to Gunners, man. No matter the feeling, stick together.
Kabisa.
Daktari, on Saturday kuna Premier League bado pia zinaendelea. Kuna Brentford Bournemouth.
Hakuna early kick off.
Hakuna early kick off. Zote early kick off zote za 6.
Zote zinachezwa 6, eh?
So Brentford Bournemouth, what's your take?
Brentford.
Brentford. Crystal Palace Fulham.
Draw.
West Ham Everton.
West Ham.
Wolves Southampton. Wolves.
Draw.
Brighton Man City.
Brighton.
Brighton. Liverpool Aston Villa.
Aston Villa.
Aston Villa. Big up kabisa. Naingia Sunday, Manchester United Leicester.
Leicester.
Leicester Vardy pale back to back. Sink this team, sink this team towards huko chini ya table kabisa.
Yeah, man.
Yeah. Then kuna Forest na Newcastle.
Wood. Wood.
Yeah, Newcastle.
Ni Forest, man.
Nottingham, no, Nottingham tufanyieni favor.
Hakuna mahali kuna Nottingham iko mtaani, man.
Tupigane Newcastle, man.
Oh, the last time Nottingham ilipigwa mtaani ni lini?
Back to back.
Stop playing, man.
Wako namba 3.
Yeah?
The wood is hard.
Stop playing, man.
Wood pale anaenda hard vibaya tena sana.
Spurs, Ipswich.
Wako namba ngapi kwa ligi?
Solanke.
Be the best team win.
Solanke atashinda, man.
Then kuna the last game, kuna Super Sunday, Chelsea versus Arsenal.
Sasa tumepiga 5 last season.
Eh?
Tumepiga 5, man, last season.
Kwa hivyo tupige 10 saa hii.
Naweza double up ama tuongezee mbili. Mko wiki, acha tupige 7.
Yeah. 7:30 tunapiga Chelsea. Then that's the end of the nini. Then kuna fantasy sasa.
Yeah, man. Kwa namba ngapi, mzee?
Niko namba 6 tu bado.
6, man, namba 9, man.
Green nime maintain. Funny thing, points zangu mingi ziko bench.
Namba 9. Najua tujamaliza, by the way, kuna game leo.
Nilikuwa na Wood, Hardwood Willis.
Kapia hajacheza, man.
Nilikuwa na Wood na bado nilikuwa na Lewis Hall.
Brian hajacheza, man.
So tungoje final tally tuone nitakuwa na points ngapi.
Nilikuwa na Solanke, man.
So far sasa niko above average.
Cheki. Solanke, man.
This is the main thing, niko above average.
Yeah, man. Which is an average, mzee. Me, I'm going for the prize, man. Umsema ishinda na points sijui ni 8 ama ni ngapi.
Director anasema ako na green arrow, man.
Leo tunamaliza. Jamaa nasikia tena kuna Green Arrow. Alitoka cheki, alitoka namba 16 akakuja 15, man. Hiyo Green Arrow ndio.
Ndio natetea.
Si unasema Green Arrow, mzee. Si tunajaribu ku debunk Green Arrow. Anyway, msemaje, man? Si tukafungia hapo, man.
Sina neno. Thanks for the love. Hatukuji kwa street sana vile kwa niliulizwa hiyo swali by the way. Mbona hatukuji kwa, yeah.
Kuna technicalities, man. Technicalities.
Yeah, na pia bado najua the love is there and the psych na motivation iko huko nje, but we're working on something.
Tunakuja. Actually the issue ni kuna kazi fulani tunafanyanga hivi, saa zingine zina masaa ipelekani vizuri. Sasa zingine tunaenda kumwatch game mahali yenye si the normal place ya kuwatch game.
Na wale, yeah.
So guys, msijali, msikonde, tutakuja mtupige recap ya banta yote yenye mko nayo, alafu tutakatch up, si ndio?
Thanks for the love. Nothing much. See you in the next episode, guys.
Cheers.
Cheers, man.